Nieleze Mgololo, wakati ikibinafsishwa Mgololo masharti yake, na tulipopitisha kwenye cabinet, na mimi nilikuwepo na Lukuvi alikuwepo, kile kiwanda kilikuwa kifanye zaidi ya hapo. Lakini tatizo la hivi karibuni, wawekezaji wengi wanapopewa kiwanda, badala ya kuweka uwekezaji mkubwa, saa nyingine wanaweka uwekezaji ambao si wa kweli, ili kusudi wadai VAT refund. Mara nyingi VAT refund zinazoombwa si zile zilizokuwa invested pale, wanaita over invoicing. Hili nalo ni tatizo kubwa ambalo linaikumba Afrika, kwamba wawekezaji wanakuja alafu anasema nimeweka hiki, nimeweka hiki, nimeweka hiki, lakini kiukweli hakuna alichoweka. Anaweka kitu cha bilioni 5, anasema nimeweka kitu cha milioni 50. Ile ni over invoicing. Kwa hiyo hili mliangalie pia katika mkoa wenu. Tunapenda sana wawekezaji, tunapenda sana watu wanaokuja kuwekeza, kwa sababu akishakuja kuwekeza ana create employment na serikali itapata revenue.